Katika mipango ya serikali pamoja na wizara kwenye kurejesha ligi kuu Tanzania bara, lakini pia Azam ama kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup mwaka 2019 na 20 liliishia kwenye hatua ya robo finali, ambako timu zilizofuzu kuingia hatua ya robo finali na zenyewe pia ziliweza kuzungumziwa na Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe Daktari mara baada ya kuweza kueleza namna ambavyo itakuwa, na yenyewe pia itachezewa Dar es Salaam, kwa maana kwamba itakuwa ni kwenye kituo hicho hicho ambacho ligi kuu itakuwa ikichezwa, kwa sababu timu ambazo zitacheza ndo hizo hizo nadhani ambazo zipo kwenye ligi kuu na chache kama ambazo zimetinga robo finali. Nikiangalia hapa ni chache ambazo zimetoka kwenye ligi daraja la kwanza, kwa hiyo nadhani itakuwa ni vyema zikachezewa hapo, ndivyo ambavyo walielekeza. Lakini kauli pia ambayo imeweza kutoka mara baada ya hatua hiyo, timu ambazo zilitinga hatua ya robo finali ni Alliance Football Club kutoka VPL, nazungumzia ligi kuu Tanzania bara, lakini Azam wana lambalamba kutokea Chamazi na wenyewe pia kupitia VPL, Kagera Sukari Namungo kutokea kule Lindi, lakini pia Ndanda Football Club na Sahare All Stars kutokea FDL, lakini pia Simba Sports Club na Young Africans, hawa Magiants wa ligi kuu Tanzania bara, ambako hao ndio wababe nane waliofuzu hatua ya robo finali ya Azam Sports Federation Cup 2019 2020. Lakini pia unatakiwa uwe tayari kwa upangaji pia wa ratiba na mambo mengine kama hayo. TFF nadhani wataendelea kuliangalia hili kwa uharaka na spidi kubwa ya kuweza kulifanya ili kuangalia jinsi na namna ambavyo mambo yatakwisha kuwa, kwa sababu jinsi ambavyo hali ilivyo sasa hivi nadhani tunachokisubiria ni ratiba kwa upande wa kombe hilo la FA, kujua nani atacheza na nani na mambo mengine kama hayo. Lakini kombe la shirikisho, safari pia ya Sahare All Stars mpaka robo finali ni kwamba walicheza na Njombe Mji ambako walishinda goli 1-0. Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2019, pale Sabasaba Njombe. Lakini pia wakaja wakacheza na Mtibwa Sugar wakatoka sare ya 1-1, wakaenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalti. Sahare wakashinda kwa penalti 3-2. Baadaye wakakutana na Panama, Sahare wakashinda kwa goli 5-2. Ndio hatua iliyosababisha pia kutinga hatua ya robo finali mpaka hivi sasa ambako wapo hapo. Lakini safari ya Namungo mpaka hatua ya robo finali walikutana na Green Warriors pale Majaliwa Lindi, wakawachabanga Green Warriors goli 1-0. Namungo wakakutana na Biashara United wakawachabanga Biashara United goli 2-1. Wakakutana na Mbeya City, Namungo akashinda goli 2-1. Kwa hiyo amepitia kwenye vigingi, lakini bado alipata ushindi katika michezo yote hiyo ambayo alifanikiwa kuweza kucheza, na ndio maana leo unamwona katika hatua ya robo final. Tutaendelea kuletea pia safari za timu zingine ambazo na zenyewe pia ziliweza kufukuta na kufukunyua mpaka kuweza kufika katika hatua hiyo ya robo finali. Hatua walizozipitia ni zipi, wamecheza na timu gani, lakini pia wameweza kufikaje na mengine mbalimbali utaendelea kuyapata kupitia hapa exclusive, kupitia hapa Dream Online TV. Na hii ni moja kati pia ya sehemu ambazo utaendelea kupata kuhusiana na makundi. Nazungumzia ratiba itakayopangwa kuelekea kucheza robo finali. Maanake ziko timu 8. Baada ya hapo utapata zile za nusu finali, hatimaye finali na kuweza kumpata bingwa, kwa maana kwamba kombe la shirikisho kwa mwaka 2019 na 20. Mtazamo wako ni upi katika kombe hili la FA? Simba walizungumza pia kwenye mikakati yao na mipango yao wakati wanazindua website yao kwamba ni moja kati ya wanataka kuchukua makombe dabu, wanachukua ligi kuu, wanataka kuchukua pia na FA. Hili litawezekana kwa timu hizi ambazo nimeweza kukutajia zipo kwenye hii listi. Nazungumzia Alliance, Azam, Kagera Sukari, Namungo, Ndanda, Sahare All Stars, Simba pamoja na Young Africans. Simba atafurukuta hapa kuweza kuibuka bingwa au mtazamo wako umekaaje? Lakini ni timu moja pekee kutoka FDL, zote nyingine zinatoka ligi kuu Tanzania bara. Karibu pia andike maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Lakini nipite na maoni ya watu wachache ambao tayari pia tumekuwa nao. Jamaa amepanga na wenyewe listi yake inaruhusiwa. Amepanga kwamba Simba watacheza na Alliance kwenye mchezo huu namna itakavyopangwa, lakini pia akapanga kwamba Namungo, Sahare All Stars atakutana na Young Africans, Azam atakutana na Namungo, Namungo atapita lakini Kagera Sukari atacheza na Ndanda, ambao Ndanda ataingia nusu finali. Simba Watakuwa tayari wameshapita, kwa maana kwamba Simba na Namungo, Young Africans na Ndanda, lakini baadaye pia watacheza Namungo dhidi ya Simba, Simba atapita. Ndanda dhidi ya Young Africans, Yanga atapita. Finali Simba dhidi ya Young Africans pale Mandela Stadium kule Rukwa. Soul of Vegans Inherited ilikuwa ni moja ya kuona namna gani pia ya fainali ambayo watu wanatamani kuweza kuiona nani ataibuka bingwa kombe la FA, licha ya kwamba kuna baadhi ya watu wataki kufika huko. Lakini shughuli nyingine ni kwamba yuko anaitwa Moses Kasiani anasema mara pap Young Africans hawa hapa huku mtaani bado hatuna amani kabisa. Ukijifanya kubishana nao wanakwambia we bisha ni mwite Morrison, basi inabidi utulie tu na kuwa mdogo zaidi ya Piriton. Anaitwa Bile Sepe Wise. Sisi wa mwisho tunamwomba wa kushoto pembeni please. Anazungumzia Young Africans. Joseph TZ255 anasema tupewe Young Africans, moja kati ya kitu ambacho anaona kitakuwa sawa pia. Crispin Pius anasema kuna timu moja hapa ina mawazo kama imeumwa COVID. Omar Idi anasema hapo tayari juu chini, twende kazini. Hamadi Baha anasema tunangoja ratiba hiyo, Simba dhidi ya Young Africans. Azur Junior anasema hakuna namna Young Africans mkatupanga na Simba, maana ndio timu nyepesi katika hizo zote. Rama FY anasema Simba na Yanga, Ndanda na Sahare, Namungo na Azam, Kagera na Alliance. Ni mtazamo wake. Una mtazamo wako pia, karibu sana kupitia hapa. Baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako, lakini pia kisha kwamba umesubscribe ili kuwa sehemu ya familia kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi zote kutoka Tanzania, worldwide. Pia unapatikana kote, we search tu pale Dream Online TV, utakuwa ni rahisi kama utakuwa inakupa tabu.